Kasema Wakenya ni werevu, sio wale watu wa kutanganywa, akitafuta kura. Na wakafikiria ya kwamba labda serikali kulingana na vile yeye aliongoza na Uhuru Kenyatta, wakaona yeye sasa ataongoza vizuri kama malaika. Lakini mwisho alivyoanza kuongoza, uongozi wake ukaanza kwenda kando. Unaenda kando kwa nini? Ulienda kando shauri yeye ako kiburi ya ujana. Watu ana kia ya rifas ya kusema ya kwamba mtu amezungumza jambo mbaya, wacha niweke kia ya rifas nimsamehe. Yeye ako na hasira. Lakini angekosa hasira angekuwa president mzuri sana. Maana alikuwa akisema ya kwamba atakuwa anaajiri vijana 1,500 kwa kila mwaka. Lakini leo wakati alivyochukua hatamu ya uongozi hajawahi ajiri vijana kama vile jinsi alivyozungumza. Instead ya kuajiri vijana, ikifikia maandamano, maandamano sio vijana ati vijana ni wabaya,